Siku mmoja, msichana aliona roho za mama na binti zikielea kutoka dirishani. Alipoogopa, alifunika kichwa chake, lakini hakujua kwamba kwa kitendo hicho alipoteza nafasi yake ya kuwa tajiri. Kwa kweli, mama alikuwa amekuja kumwambia jambo muhimu, lakini alipomwona msichana akiogopa, hakusema chochote. Msichana mdogo alimnong'oneza mama yake kwamba chini ya daraja karibu na lango la kampuni kulikuwa na mfuko uliojaa pesa. Kama hakuna mtu atakayeuokota, ungeoza ndani ya maji. Lakini kabla ya kumaliza usemi wake, mama alimzuia na wote wakatoweka kabla ya alfajiri. Msichana alifumbua macho polepole, akajiuliza kama huyu ndiye Mungu wa bahati ambaye babu yake alikuwa akizungumza juu yake. Alijuta kwa kutokusikia ujumbe muhimu. Ghafla alihisi mtu amesimama nyuma yake. Alipogeuka alishtuka kumuona yule mama yule yule. Msichana alipiga mayowe na kisha akaamka. Ilikuwa ndoto tu. Alisumbuliwa na ndoto yake, akaenda kwa rafiki yake kuomba msaada. Rafiki yake alifanya usomaji wa kadi za tarot. Matokeo yalipojitokeza, kila mtu alipata visa, kwa sababu alichokiona msichana hakuwa Mungu wa bahati, bali roho, na pesa zile ziliwekwa chini ya daraja ili kumnasa msichana, ili aje kuzichukua wachukue uhai wake. Msichana alishtuka sana, lakini rafiki yao watatu aliyekuwa ameketi karibu alisikia kila kitu. Kwa hiyo usiku huo alileta mfuko wa pesa nyumbani kwao. Kwa furaha ya kuwa tajiri, alianza kuwakaribisha kila mtu. Msichana alipoona hakuna kitakachomtokea rafiki yake, alimuuliza yule anayesoma taro, kama mimi ningezichukua ningekufa? Rafiki yake alielezea kwa utulivu kwamba hatima zao ni tofauti, ndiyo maana matokeo yalikuwa tofauti. Lakini msichana alihisi kuwa rafiki zake wote walimdanganya ili tu achukue pesa. Aligombana nao, akarudi chumbani kwake akijuta kwa kutozichukua pesa, akalala usingizi. Lakini usiku huo mama na binti walitokea tena. Msichana mdogo alinong'oneza kwamba chini ya maji mita 20 chini ya daraja kuna dhahabu 10 zilizozikwa, atakayezipata kwanza atakuwa tajiri. Mama alimnyamazisha binti yake tena, akaamrisha, nimekuambia mara ngapi usiwahi kufichua siri hizi kwa mtu yoyote. Kisha wakatoweka. Lakini msichana alikuwa amesikia kila kitu. Aliamua asipoteze nafasi yake tena. Alivaa haraka na kujiandaa kwenda kutafuta dhahabu, akiwa na imani ya kupata matibabu ya baba yake na kuwa tajiri usiku kucha. Lakini alipotoka nje, rafiki yake anayesoma tarot alimzuia na kumwonya asiende. Msichana alisema kwa uthabiti, sikukusikilizi. Rafiki yake akamwonyesha picha. Msichana alishtuka kwa sababu kwenye picha walikuwa mama na binti wale wale aliowaona kwenye ndoto. Rafiki yake alielezea miaka 3 iliyopita wote wawili walizama karibu na daraja na kufa. Sasa roho zao zinataka kuichukua mwili wake ili kuishi tena. Lakini msichana hakumsikiliza. Badala yake akamwomba aje naye. Rafiki yake alikataa kabisa, akaeleza kuwa dhahabu ni chambo tu, hakuna kitu huko isipokuwa kifo. Mwishowe msichana akamsikiliza, lakini tena rafiki watatu alisikia mazungumzo yao. Asubuhi iliyofuata msichana aliamka akakuta kitanda cha rafiki yake ni wazi. Alipouliza aligundua kuwa alikuwa amekwenda chini ya daraja usiku huo. Akazichimba dhahabu hizo 10 na kuondoka kwenda Maldivi. Rafiki yake wa tarot aliwasili. Msichana alikasirika na kumfokea, wewe pia ulihusika naye. Lakini rafiki yake hakujua chochote. Alisema kwa utulivu, roho hizo zitajaribu kukutega mara tatu. Nimekuokoa mara mbili, lakini mara ya tatu itabidi ujiokoe mwenyewe.